Kwa majina nafahamika Heart of the Lion, incoming MCA pale Marachi West. So nataka niseme hivi. Unajua tunafaa tu tuambiane ukweli. Mimi nakumbuka ukiangalia sasa hata tukisema ati Ruto hapeani kazi. Tumeangalia hizi serikali zote zimekuwa. Kumekuwa na serikali ya Kibaki, kumekuwa na serikali ya Uhuru Kenyatta. Na huwezi niambia ati sasa ile rais ameingia hapo hivyo anaweza ajiri Wakenya wote. Hiyo ni ngumu sana. Kwa hivyo ile kitu yenye iko hapo hivyo ndio unakuja unapata tuko na wengine wako na talanta. Unaweza nini talanta? Watu wako na vitu tofauti, unaweza fanya biashara. Na ndio unakuja unapata serikali kwa imesema inataka ipatie vijana 50,000 uweze kufungua biashara. Kwa hivyo ile kitu yenye iko tuache tu kumlaumu Mheshimiwa Rais Ruto kila mara. Unaona? Maana wewe utakuja utapata kila mara unamlaumu Rais Ruto na wewe uko tu pale. Wewe mwenyewe hata hakuna step unatake. Unaona? Unajua huwezi niambia, unaniambia uko na faith na hiyo faith umekaa tu umeikalia. Lazima umake a step. Kwa hivyo make a step. Tuache kulaumu tu kiongozi. Tuache kumlaumu. Maana saa hii unajua saa hii watu wanaweza mlaumu Ruto, kusema kweli watamlaumu ati hafanyi kazi. Lakini wacha niwaambie, what if Mheshimiwa Rais Ruto akuje alete sasa, alete ile kazi yenye anafanya. Maana saa hii atakuwa amenyamaza, mnaona hafanyi kazi, na tunaelekea wakati wa election. Tutakuwa tunaenda kwa atalete ile kazi yenye amefanya. Je, Wakenya mtasema aje? Kwa hivyo ile kitu yenye iko saa hii nyinyi mnaweza kuwa hamuoni. Unaona? Mnaweza kuwa hamuoni, lakini hapo mbele mtaona. Ndio unasikia uongo huwa inajiuza haraka kuliko ukweli. Ukitaka Wakenya wauzie uongo. Wakenya wanapenda uongo sana. Uongo naye watanunua, lakini ukweli unajulikananga baadaye. Sasa sisi tumengojea hiyo baadaye ndio ukweli itabainika. Unaona? Saa ile Mheshimiwa Rais Ruto atalete kazi yenye alikuwa anafanya. Na mimi ingine nataka niseme hivi. Tena tunamheshimu mheshimiwa, tuna nini? Tunafaa tuangalie hawa ma CS. Unapata hawa ma CS ile kazi wanafanya, hao ndio wanafaa. Unaona? Hawa ma CS. Sasa hata Mheshimiwa Rais Ruto anajipatia kazi nyingi, unapata kila saa ako pale. Hawa ma CS ndio wanafaa walaumiwe, maana hao ndio wako kwa kazi. Unaona? Sasa hivyo mimi nasema hivi, Wakenya, afadhali tukua wavumilivu, tungojee. Maana ukiangalia hata sasa hivi tu kama chakula imeanza kushuka. Imeanza kushuka. Ukiona mahindi sasa hii gorogoro moja ya kilo 2 ni 50 bob. Na ndio hiyo iko, na ni ukweli. Ni ukweli, kuna mahindi imetoka nyumbani gorogoro 18 na ni shilingi 800. Hiyo ni ukweli. Chakula inashuka. Unaona?
Wewe, oda, oda.
Chakula inashuka.
Bana. Oda, oda.
Chakula inashuka. Unaona?
Oda.
Sasa nyinyi unajua
Anto nyamaza kwanza. Oe, oe. Wanabunge ngojeni. Oda, wacha jamaa ongee aende then ukuje ucounter attack. Wacha ujinga.
Ala.
Continue. Continue in one minute.
unajua chakula inashuka. So kwa hivyo mimi ndo nimewaambia ukweli, ukweli mkiambiwa mtakubali. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, ile kitu yenye iko hapa hivi tumeona majenzi walianza mambo na wanataka kutoa Mheshimiwa Rais Ruto. Mi wacha niwaambie, kusema tu ukweli, msichukue sheria za nchi nyingine na mweke kwa nchi yenu. Kama imetendeka sijui wapi, hapa Kenya sisi tunaanzanga tunaachia kwa barabara.
Karibieni, karibieni bwana.
Wakati mumeanza kwa ile mbio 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 zimeishia kwa barabara. Sasa hii kitu inaitwa Gen Z Kenya hakuna. Hakuna kitu inaitwa Gen Z Kenya. Na mkitaka kujua ni ukweli, hakuna siku mtaisikia kuna Gen Z Kenya. Ilishaisha. Na iliisha hivyo.